Nini tunamimina roho zetu kwa Mungu? Kwa sababu lazima kuwe na sababu, na kwa sababu watu hawajui jinsi, kwa sababu gani hauwezi kumimina roho zako kwa Mungu. Leo nataka nikupanulie ili siku nyingine ukikuja hapa ujue kile ambacho utafanya. Tunamimina roho zetu kwa Mungu kwa sababu kuna roho ya Waamaleki. Leo naenda kuzungumzia juu ya roho ya Waamaleki ambayo ni roho mbaya sana, imeshika mizizi hata kwa wale walio katika nyumba ya Mungu. Imeshika mizizi katika familia mingi, imemalizana. Kuna ndoa nyingi zimevunjika kwa sababu ya roho ya Waamaleki. Na leo nataka nikuonyeshe kwamba tunapokuja hapa kumimina roho zetu kwa Mungu, tunamimina kwa sababu ninajua kwamba kuna opposition ambayo inaitwa roho ya Waamaleki. Hii roho ya Waamaleki, kabla sijaenda kusoma neno, ilimfanya Sauli, ilimfanya Mungu amkatae Sauli, kwa sababu Mungu aliwakataa Waamaleki na akasema Waamaleki wawawe wote, ng'ombe zao, watoto wao, kila kitu, mpaka mfalme wao. Imagine hiyo roho haikumpendeza Mungu, na ninaomba katika jina la Yesu, hiyo roho mpaka saa hii Mungu apendezwe nayo. Ni roho mbaya sana, roho mbaya sana. Roho ya Waamaleki imevamia maombi ya wateule, watu ambao walikuwa naomba zamani, lakini kwa sababu ya roho ya Waamaleki imechukua, imevamia Wakristo ambao walikuwa wanaomba, unakuta kwamba sasa hawawezi kuomba. Roho ya Waamaleki imevamia Wakristo waliokuwa na moyo, saa hii hawana moyo. Hata kuna wale mko hapa, you are just here, uko hapa jojojo. Hauko hapa kwa sababu ati ulikuja hapa ubarikiwe. You are just here uonekane kwamba uko, ili mchungaji labda nikuone huko, but you are not here. Maana roho ya Waamaleki ilikuvamia ikakumaliza kiroho. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo. Mungu alipoongea na Adamu na Hawa, aliwaambia kwamba mkikula tunda hii mtakufa. Lakini walipokula hawakukufa kimwili. Ujue walikufa nini? Walikufa kiroho. Na huwa ninasema afadhali ukufe kimwili na usikufe kiroho. Ni hatari sana, ama ni hatari kubwa. Mzungu mwindi anasema hatari kubwa mtu wakati umekufa kiroho. Ni hatari kubwa sana. So hii roho ya Waamaleki ilitokea tu kwa mandugu wawili. Mmoja anaitwa Yakobo na mmoja anaitwa Esau. Hao watu walizaliwa, walitoka kwa tumbo moja na walitoka wakiwa mapacha. Mtu ambaye atakumaliza sio mtu wa kutoka nje. Mtu ambaye atatumaliza hapa kama kanisa sio mtu wa kutoka nje, mtu aliye hapa ndani. Yakobo wakazaliwa pamoja na Esau, mandugu wangapi? Wawili. Lakini kabla hawajazaliwa, Rebeka aliambiwa ndani ya tumbo yako kuna mataifa wawili, lakini wanapigana. Ndani ya tumbo walikuwa Wako huko leo Jumapili yako, Jumapili nyingine yako. Hiyo ni roho ya Esau. Ikafanya Esau, kwa sababu alikuwa anaenda mbali, Yakobo aliyekuwa karibu, mama alimwambia uko na bahati uko karibu. Ambia mwenzako kuwa karibu, kuwa karibu bwana, karibu, kuwa karibu. Hii kanisa inatakana ukue karibu ndio ubarikiwe. Wewe unafikiri watu wengine nimewaambia kuwa karibu na mimi. Ofisi iko hapa. Kuja kuwa karibu. Sio kwa mtu unakuja hapa on Sunday. Imagine hatujawahi kuonana, hatuongei. Wewe uko mbali. Esau alipotoka mbali ili akuje, alikuta kwamba Yakobo tayari. Hey. Jina la Bwana libarikiwe. Alikuja akiwa amechoka, alikuja akiwa na njaa. Yakobo akamwambia, Esau akasema nataka unipe chakula maana niko na njaa. Na Yakobo akamwambia, my friend, hakuna kitu nakuuzia. Lazima uniuzie urithi wangu wa kuzaliwa mara ya kwanza. Akamuuzia kwa sababu alikuwa na njaa. Kuna watu wameuza imani ambayo ulikuwa nayo, umeuza kwa sababu ya marafiki, umeuza kwa sababu ya biashara yako, umeuza kwa sababu ya shughuli zako. Na wacha nikwambie, kukaa back inahitaji Mungu, inahitaji Mungu. Imagine kuzaliwa mara ya kwanza, ili kama mimi kwetu mimi ndio wa kwanza. Sasa mwenye ndugu yangu ambaye ananifuata akuja niambie uniuzie. Halo. Na unajua alimuuzia nini? Mkate na ndengu. Mkate na ndengu. Akakula, akauza urithi wake wa kuzaliwa mara ya kwanza, akauza tena, kwa sababu ni mtu wa tangatanga. Siongei tangatanga hii ya siasa, but Esau alikuwa ni tangatanga. Alikuwa anaenda mbali, alikuwa anaenda milimani, alikuwa anaenda kwa marafiki. Kuna watu unapenda, you just love your friends than to love God. Hello? Akaenda, my friend, aliporudi alikuta kwamba baraka zile ambazo baba yake angembariki, akakuta Yakobo amenyakua. Ambia mwenzako chunga, kuna mtu atakuja even one day achukue baraka yako, just one day, ako hapa ndani achukue your blessings. Esau, ukisoma vizuri, sio Maseti kama umesoma hapo, Esau akamuuliza baba, hauna baraka ingine? Imagine mtu ambaye hizo vitu yote ilikuwa ni yako. Sasa unaanza kuuliza baba yako ati kuna baraka nyingine, ati hakuna hata baraka imebaki, uweze kunibariki. Mungu akamwambia utaishi katika unono, lakini utatawaliwa na ndugu yako. Ndugu yako atakuwa mtawala. Ninaomba katika jina la Yesu, hapa mahali hapa tunaita Anointed Faith Mission Church, kama unakuja hutaki mtu aku overtake, be straight, stand firm and say that I'm here and I want to listen what the pastor say and I want to follow the instruction of the church because what I need is the blessings of God. Sitaki ninyang'anywe na mtu. So many of you mlikuwa, you were just even preaching, you were just Ili ampembeleza kuja na zawadi. Lakini wacha nikwambie, bado kulikuwa na vita. Sikia vile Biblia inasema hapa, kitabu cha Kutoka 17 verse 2. Exodus 17 verse 2 inasema, wakati huo Waamaleki wakatokea wakapigana na Israeli huko Retimu. Musa akamwambia Joshua, tuangalie watu, ukatoke upigane na Waamaleki. Kesho nitasimama juu ya kilele kile na ile fimbo ya Mungu nitakuwa nayo mkononi mwangu. Verse 10 inasema, basi Joshua akafanya kama Musa alivyomwambia, akapigana na Waamaleki, na Musa na Haruni na Huri wakapanda juu ya kilele cha kilima. Verse 11 inasema, ikawa Musa alipoinua mkono wake, Israeli walishinda. Alipohususa mkono wake, Amaleki walishinda. Wacha nikwambie wapendwa, hakuna siku utawacha maombi ufaulu. Hakuna. Maombi ni nguzo. Maombi ni nguzo, my friend. Maombi ni stock. Maombi ni stock. Wengine tumejaza, imejaa hivi. Hello. Hapa Waamaleki wakaanza kupigana. Inamaanisha kwamba Esau akaanza kupigana na Yakobo, kwa sababu Yakobo ni Israeli. Wandugu moja wanapigana. Hello. Esau ndiye anaitwa Waamaleki na Israeli ndiye anaitwa Yakobo. Wandugu wawili wakaanza kupigana. Ikabidi Musa akamwambia Joshua, sasa tuangalie hawa watu. Hii watu lazima tuwaangalie. Ukatoke upigane na Waamaleki, na kesho mimi nitasimama juu ya, yani kilele na maanisha mlimani, na fimbo yangu. Kwa sababu Musa alikuwa na fimbo. Akasema hii fimbo nilipewa na Mungu, nitasimama nayo kule mlimani. Haleluya. Maandiko inasema kwamba basi Joshua akafanya kama vile Musa alipomwambia, akapigana na Waamaleki. Ninaomba katika jina hii kusaidie sana. In this life you must fight. You must fight. Hii maisha wapendwa, sikia. Hii maisha lazima upigane. Roho ya Waamaleki bado iko. Lazima upigane. Biblia inasema Joshua akatoka akaanza kupigana na Waamaleki. Nasikia vile Biblia inasema akafanya vile Musa alimwambia, akapigana na Waamaleki, na Musa na Haruni na Huri wakapanda juu ya mlima. Tutapata wapi Musa? Tutapata wapi Haruni? Tutapata wapi Huri ambao wanasimama katika pango because of their families, ambao wanasimama katika pango kwa sababu ya biashara zao?
Kuja kuinua mikono yenu hapa. Mnapoinua mikono yenu, Waamaleki mnawashinda. Na Waamaleki hakuna siku watakuachilia. Wanakutime. Wanakutime every day. Wanakutime. Waone mahali utaongea vibaya, waseme tumepata nafasi. Wanakupima waone mahali utachochea, wapate nafasi. Watakupima waone vile unasengenya kanisa, wapate nafasi. Watakutime waone vile unalinga. Sometimes unaweza linga kwamba unajua wapendwa, hapa hata hatuwezi kulinga kwamba tunajua kuomba kuliko nyinyi. Hapana, sisi tunasema tu tuko hapa maombi ya kushinda Waamaleki, sio nyinyi. Halo, jina la Bwana libarikiwe. Musa alipokuwa anainua mikono, Waisraeli walishinda. Na mikono iliporudi chini, Waisraeli walishinda. Waamaleki walishinda. Sio sikia wapendwa, Amaleki ametoka wapi? Huyo mtu ametoka wapi? Lazima tujue huyo mtu ametoka wapi. Kuna ukoo huyo mtu ametoka. Kuna ukoo huyo mtu ametoka. Alo, unajua kuna mahali umetoka General, lakini haujui. Leo ndio utajua. Kuna mahali umetoka, kuna ukoo umetoka. My friend, hiyo ukoo inawezekana ina roho ya Waamaleki inakufuata usiku na mchana. Amaleki ametoka wapi? Huyu mtu anaitwa Amaleki, watu wanaitwa Amaleki walitoka wapi? Halo? Ni mtu alizaliwa tu. Ni mtu alizaliwa mmoja, lakini wakawa wengi, lakini wakawa jeshi, wakawa kinyume na Israeli. Tunapoangalia Genesis 36 verse 12, tunaona kwamba hapa verse 12 inasema na Timna alikuwa na suburia wa Elifasi mwana wa Esau, naye akamzalia Elifasi Amaleki. Hawa ndio wana wa Ada mke wa Esau. So tunaona Amaleki ametoka kwa Esau. Haleluya. Ametoka kwa Esau. Wacha nikwambie, Esau ni nani? Esau ni yule aliyenyang'anywa, akanyang'anywa kuzaliwa wa kwanza, akanyang'anywa baraka yake ya kubarikiwa na baba yake. Hapo ndio Amaleki ametoka, kwa sababu Esau ndugu yake alipomnyang'anya hizo baraka zote, maandiko yanasema Esau akamchukia Yakobo. Hapo ndio Amaleki ametoka. Lakini wacha nikwambie, Waamaleki walichukiwa na Mungu ama Mungu aliwapenda? Tunataka tuangalie. Na nataka nikwambie hii bila kuogopa. 1 Samuel 15 verse 2. 1 Samuel 15 verse 2. Nataka tuangalie pole pole, tuone Mungu alipendelea Waamaleki, aliwapenda Waamaleki. Kama Mungu hakuwapenda, itakuwaje wewe akupende? Nataka nikuambie kwamba hiyo 1 Samuel 15 verse 2 inasema hivi: Bwana wa majeshi asema hivi, nimeyatia moyoni mwangu mambo ya Amaleki walivyotenda Israeli, jinsi walivyowapinga njiani hapo walipopanda kutoka Misri. Sasa Mungu ameanza kuchimbua hii mtu ambaye anaitwa Amaleki, Waamaleki hao ameanza kuwachimbua hao watu, watoto wangu ambaye ni kizazi changu, watoto ambaye ni wa agano, walipokuwa wanatoka Misri, kuna wale ambao waliwazuia, kuna wale ambao walikuwa mkosi, kuna wale ambao walikuwa wanawapinga. Katika hii safari ya wokovu lazima kuwe na mtu ambaye anapinga Maisha yako lazima kuwe na mtu ambaye atapinga biashara yako. Ninaomba leo katika jina la Yesu, vile Joshua aliwamaliza Waamaleki, nami kama mtumishi wa Mungu natangaza Waamaleki wapotelee mbali katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema kwamba basi sasa Mungu ameamua sasa, basi sasa enda ukawapige Amaleki. Nani anaambiwa? Ni Sauli. Sauli ndiye alikuwa mfalme wakati huo. Sauli ndiye alikuwa mtawala wakati huo. Sauli ndiye alikuwa ametiwa mafuta wakati huo. Sasa Mungu amekasirika. Kuna wakati Mungu anaweza amua aseme kizazi chako kitaenda. Kuna wakati Mungu anaamua mali yako yote yataenda. Kuna watu mali imeenda. Mungu akiamua akasema enda kawapiga Waamaleki. Namba 2, kuharibu kabisa vitu vyote walivyo navyo. Mungu ana uwezo. Najua hiyo utasikia Joyce. Eketoko hiyo. Nyasaye nabwate okobua. Nyasaye nabwate okobua. Kugusaria ebintu byonsi pi obwate. Abwate okobua, but you don't know. Kisiku itaanza kwenda moja moja, hautajua. Utakuwa unafikiri uko nayo moja, utafikiri uko nayo moja, itaenda. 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 Hey, kuna mtu mmoja hapa nilikuwa namjua. Alikuwa mjumbe for 10 years hapa Kenya, hapa kwetu Kisii. Mjumbe, imagine mtu ambaye ameenda mbali. Akarudi chini. Mpaka siku moja tunakutana akikula mahindi, akitembea na mguu kuja town, hana hata gari. Na vile naongea na wewe, hata sio hiyo mali peke yake, hata uhai wake sasa huko. Na hakwenda kwa miaka ati amezeeka. Kama ungesikia ungesema pastor tusaidie. Kama ungekuwa na mimi ungesema pastor tusaidie. Hallelujah. My friend, akasema uharibu vitu vyote. Ninaomba katika jina la Yesu, ile mali Mungu amenipa, ninaomba hiyo roho ya Waamaleki isikuje kuharibu. Ile mali Mungu amekupatia, naomba roho ya Waamaleki isiguse. Hata kama ni watoto, naomba isiguse. Hata kama ni gari, naomba isiguse. Hata kama ni pesa, naomba isiguse. Rakabosekerere. Vitu vya watu vinapoharibiwa, vyako vinalindwa. Vitu vya watu vinapoendelea kuisha, vyako vinaendelea kuongezeka. Wengine wakilia, we bado uko na furaha. Wengine wakikosa, we bado uko nayo. Hiyo ndio urithi wa watoto wa Mungu. Lakini ukicheza, one day utashangaa, utalilia jicho moja. Waharibu vitu vyote walivyo navyo. Ujumbe wangu naongea na roho ya Waamaleki. Roho ya Waamaleki ni mbaya. Niliwatangazia hapo uzuri mapema mapema, nitakuja kuzungumza juu ya hiyo roho. Walivyo navyo, wala msiwaachilie, msiwaachilie, bali waueni mwanaume, mwanamke. Maana wakati mtoto Mungu hakuwa tunasemanga watoto ni wa Mungu. Mwanamke, mtoto naye mpaka anyonyaye, ng'ombe, kondoo, ngamia, punda. Sema Mungu tusaidie. Sema Mungu tusaidie. Hao watu walisumbua wana wa Israeli mpaka Mungu akafika mahali akasema, hawa watu sitawacha waishi. Hawa watu sitawacha waishi. Waliwasumbua. Wapendwa, sisi ni wana wa Israeli, usitusumbue. Ukitusumbua, God will take charge. I say again, usitusumbue hapa, God will take charge.
Pamoja nao, maana ni mliwatendea wana wa Israeli mema walipopanda kutoka Misri. Basi hao Wakeni wakaondoka. Basi hao Wakeni wakaondoka wakajitenga na Waamaleki. Kuna watu Mungu anapeana favor. God can give you favor if you stand with him. God can give you favor if you are trusted with God.
Yes.
God can give you favor if you are faithful 100%. Hii mambo ya kujifanya hapa kanisani nimeokoka mdomo, my friend. Kuna watu wataambiwa nyinyi kaeni kando. Hao watu walikuwa wanaitwa Wakeni. Wakeni wakaondoka, wakajitenga na Waamaleki, wasije wakamalizwa. Unajua hao Wakeni ni watu ambao hawakuwa katika hiyo damu ya Waamaleki, lakini walikuwa wanaishi na Waamaleki. Lakini Sauli anawaambia nyinyi Wakeni mlisaidia wana wa Israeli, mlikuwa msaada kwa wana wa Israeli. Sasa hatutaki, kwa sababu wakati umefika tunataka kuangamiza hawa. Sasa tunataka nyinyi mtoke. Maandiko inasema kwamba akamkamata Agagi mfalme wa Waamaleki yu hai, akawaangamiza hao watu wote kwa upanga, lakini Sauli na watu wake wakamwacha Agagi hai. Hapo ndio sasa mambo ilianzia, uhusiano wa Mungu na Sauli hapo ndio ulikatikia.
Eh.
Uhusiano wake na Mungu ulikatika kwa sababu hakwenda kulingana na vile Mungu alisema.
Yes.
Alienda tena akafanya mambo yaliyo yake, sababu aliambiwa awaue, hakuwaua wote. Tutaangalia, aliangalia zile ng'ombe nono nono akaziwacha, zile zimekonda akaziua. Kuna vitu tunaweza kuleta dhabihu, vitu vichafu, vitu ambao hata Mungu mwenyewe hakubali.
Mm.
Hapa Sauli anasema kwamba tuliwacha, anamdanganya Samueli nabii wa Mungu, anamdanganya lifeline. Unajua kuna watu wanadanganya lifeline. Halo? Anamwambia hizo ng'ombe tutatoa dhabihu, lakini hajui Mungu yuko mbinguni na Mungu anajua kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Hatuwezi kuleta vitu dhabihu hapa vichafu, Mungu akikubali.
Hey.
Huwezi enda usiku kucha utafute pesa ulale na wanaume alafu ukuje utoe sadaka. Hiyo utafanya Mungu mchukiane na Mungu 100%.
Yes.
Sio mimi pasa siwezi kujua, wale maasa hawezi kujua, lakini Mungu aliye mbinguni anajua.
Yes.
Huwezi ukaenda ukaiba alafu sasa ukakuja ukatoa. Tulikuwa nang'ang'ana na watu wengine mahali nilikuwa nanyolewa, wakasema pastor, tukikuletea tithe ya 100,000 na nimefake,